Baada ya kwenda mahakamani
Mahakama ikahukumuje?
ikahukumu, nikapewa haki.
Sasa hivi shida iko wapi kama mahakama
Shida wale watu wameshang'ang'ania, kumekuwa na kesi nyingi,
wamekata rufaa?
hawajakata rufaa,
Hukumu si imeshatoka
hukumu imeshatoka
na hawajakata rufaa?
na hawajakata rufaa.
Basi wewe umeshakuwa mshindi, wanang'ang'aniaje?
Nani waziri mkuu, hapa kumekuwa na shida kwa ajili ya lile shamba.
Hilo dogo hilo. OCD, kesho nenda na defenders zako, nenda kamkabidhi mzee shamba lake.
Umenielewa?
Sasa kama hukumu imeshakabidhiwa, wanang'ang'aniaje kienyeji? Nenda kamkabidhi mzee, lazima hukumu itekelezwe. Tumeweka vyombo vya sheria, vikishaamua ndio vimeshaamua, na tumepewa utaratibu, kama hujaridhika unatakiwa ukate rufaa. Sasa mzee, kama una nyongeza ya maelezo, mkuu wa wilaya atakuja alimalize.
Mimi kwa jina naitwa Kefas Robert Vilima, ni mzaliwa wa nchi hii Ukonongo. Ndugu waziri, imebidi mimi nifike hapa baada ya kuhangaika sana miaka 8. Mimi baba yetu alikuwa na eneo kubwa, sio baba yetu mmoja, baba zetu watatu. Mimi kama mwakilishi wa familia tatu kwenye ukoo mmoja. Kuna koo ya Kitemi, baba mkubwa, akafata baba yangu wa kunizaa, akafata baba mdogo. Wale walikuwa na eneo moja. Kwa bahati mbaya, naweza nikasema kwangu ni bahati mbaya, mzee alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la mila. Aliletewa mtu ambaye amefukuzwa kishirikina kwa ushahidi maalum na mkuu wa polisi. Maana yake mkuu wa polisi alimuita kituo cha polisi kwamba huyu kafukuzwa kwa ajili ya ushirikina. Sasa mzee Robert Vilima, hebu niambie tutafanyaje? Huyu hana ndugu, na kama hana ndugu katokea Kigoma. Sasa njia ya kumsaidia, nitawaita vijana, nitaongea nao au wazee kwenye mahali walipokuwa wamemfukuza. Itabidi tumwekee utaratibu wa kumweleza kimila asirudie mambo ya kishirikina, na wale tutawatahadharisha, baba yangu mimi. Basi mzee alifanya hivyo, na baada ya kumaliza hilo akawa amempa mwiko kwamba, wakampa mwiko wazee, kulikuwa kuna kamati ya wazee kwamba usishughulike tena na masuala ya kishirikina. Akakubali, akamchukua akampeleka shambani kwake. Alikuwa na majumba kule, alikuwa anafugia ng'ombe. Akawa amempeleka yule mzee na mke wake na dada yake na shemeji yake. Baada ya kumfikisha kule, akaendelea kuishi, lakini hatimaye yule mzee alirudia zile habari baada ya mwaka kama miwili hivi. Sasa ilibidi waanze kufa. Akafa wa kwanza, wanatoka kuzika, wanakuta mwingine amekufa. Wanarudi, wanakuja, wanakuta mwingine kafa. Huyu watatu kakimbia, mzee Mangasini kakimbilia Nsenkwa. Basi mzee afanye nini? Hao wameshafukuzwa kijijini, inabidi awazike pale kwa desturi na mila, ikabidi awazike shambani kwake. Wote wakawa wamezikwa pale, kaburi kama tatu. Sasa imekuja kupima ardhi. Mimi kama nilivyokuwa nimezungumza, ni mzaliwa hapa, lakini nilikimbia mapema nikawa Katani pale, niko Katani pale Kamsisi kwa ajili ya kilimo. Mimi ni mkulima. Walipopima ili ardhi ya wilaya baada ya kupata wilaya samani, baada ya kufariki alikuwepo mtoto wake wa kike na mkulima wake.
Wale walijifanya kwa baba yetu kama watoto wa nyumbani, kumbe nyoka. Wale walikuwa wakiomba maeneo hayo kwa ajili ya kwenda kulima, hawana kulima, hawana kwa kulima. Basi wakaendelea kufanyia kazi pale shamba. Mzee wangu alikuwa ni mzee wa watu, amekulia kwenye system za kitemi, aliendelea kuwalea wale na
Kwa sasa mnapambana na nani?
tunachopambana na watoto wa Mkwilima ambao sio watoto kwenye ukoo.
Sasa nyaraka zipo za kila kitu kilichofanyika,
Nyaraka zipo. Mimi nilienda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani
mahakama ikahukumuje?
ikahukumu, nikapewa haki.
Sasa hivi shida iko wapi kama mahakama
Shida wale watu wameshang'ang'ania, kumekuwa na kesi nyingi,
wamekata rufaa?
hawajakata rufaa,
Hukumu si imeshatoka
hukumu imeshatoka
na hawajakata rufaa?
na hawajakata rufaa.
Basi wewe umeshakuwa mshindi, wanang'ang'aniaje?
Nani waziri mkuu, hapa kumekuwa na shida kwa ajili ya lile shamba.
Hilo dogo hilo OCD, kesho nenda na defenders zako, nenda kamkabidhi mzee shamba lake.
Umenielewa?
Sasa kama hukumu imeshakabidhiwa, wanang'ang'aniaje kienyeji? Nenda kamkabidhi mzee, lazima hukumu itekelezwe. Tumeweka vyombo vya sheria, vikishaamua ndio vimeshaamua, na tumepewa utaratibu. Kama hujaridhika unatakiwa ukate rufaa. Sasa mzee, kama una nyongeza ya maelezo, mkuu wa wilaya atakuja alimalize hilo. Mtakaa pembeni na mkuu wa wilaya. Haya, mtakaa na mkuu wa wilaya pembeni ili apitie nyaraka vizuri. Mkuu wa wilaya, ukikuta hukumu kweli imeshatolewa, chukua hatua. Kama liko mahakamani, mwachie vyombo vya sheria viamue. Ya. Kwa hiyo mtakaa na mkuu wa wilaya hapa mlimalize hilo. Haya, anayefuata ndugu, mnasikia waheshimiwa wa Tanzania, iko hivi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tumeweka, na hii jambo linaudhi sana watu kutumia kiburi kung'ang'ania haki za wengine. Iko hivi, kama jambo limeamuliwa na vyombo vyetu vya haki, tunatakiwa kila mmoja aheshimu hivyo. Tusiende kwa hisia tu. Kama mahakama imeamua, nilipita hata juzi mtu mmoja pale wapi Kibaoni kule, jambo limeamuliwa, fedha ameshapokea, afu ameng'ang'ania tu kwa kiburi tu. Hatuwezi tukaenda hivyo kwa kiburi. Haiwezi ikawa nchi ya watu wenye mabavu, watu wanatumia mabavu kupoka haki za wengine. Kama hujaridhika na ni jambo la kimahakama, nenda hatua inayofuata. Ndio utaratibu unavyosema.